Kutoka kwenye jukwaa la kisiasa hadi mahakamani, siasa za sukari zimechukua mkondo tofauti. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga sasa anatishia kufikisha mahakamani Aden Duale kwa kumharibia jina kupitia semi zake ambazo Raila anadai zinamuonyesha kama ambaye alisababisha kuanguka kwa kampuni ya sukari ya Mumias, kando na kuwa mtu ambaye halipi madeni.
He has two choices. He either gives the check to those people where they can take their children to school on behalf of his family and his companies, or, which is allowed in law, in civil law litigation, he provides a prepayment schedule that the people of Western Kenya, the sugarcane farmers,
Barua kutoka kwa wakili Paul Mwangi inamtaka Duale kuonyesha nia ya kulipa gharama ya kumharibia jina Raila katika muda wa siku 7 zijazo, la sivyo malalamishi haya yatafikishwa mahakamani. Huku akisubiri majibu kutoka kwa Duale, wakili Mwangi ambaye tayari alikuwa ameelezea nia kumfikisha mahakamani naibu rais William Ruto, sasa anasema kuwa bado anakagua matamshi hayo ya Ruto.
Nilikuwa naona juzi huyu my friend Khalwale ako kwa press conference ingine huko. Sasa nilikuwa nashangaa, si huyu mtu mbele ya kuongea kwa hii press conference angeuliza hawa watu wenye walikuwa na yeye hapo siku gani watalipa madeni ya Mumias, because hiyo watu walikuwa hapo wengi wao wako na madeni ya Mumias hapa, wakulima wanangojea.
The debt he's talking about was guaranteed by a bank. So if the company did not pay, the bank paid. So I want to say here, without a fear of contradiction, that there is no debt that is owed. And if there were any, it will be a commercial debt. And there's nothing wrong with that at all.
Raila anasisitiza kuwa mkataba ulitiwa sahihi kati ya Kenya na Uganda kuruhusu uagizaji wa sukari ya bei ya chini humu nchini, mkataba ambao utaharibu soko la wakulima wa miwa humu nchini. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.